Nyama yako ilikuwa haina chumvi. Paka wewe uko salama. Wenzako waliuawa na kwa kichawi, walifanya nini? Lakini Mungu amekupigania. Sehemu zingine walikutega na mitego, lakini bado ukatoka salama. Sehemu zingine walikunywesha mpaka sumu, ukaona tu tumbo linauma, baadaye lina nini, ukafurahi. Walifikiri sumu utakufa, kumbe wamekupa dawa ya kusafisha minyoo, amiba, vitu gani. Mpaka leo uko salama. Yaani wakati mwingine Mungu anawatumia watu waovu ili kutibu maisha yako. Ndio. Mungu alikuwa upande wako. Mungu amekupigania mno kutoka utoto mpaka ulipofikia. Mungu amepambana mno. Amepambana na wewe. Wengine mmekulia kijijini, maisha magumu. Ulikuwa hata chakula kukipata tabu. Hakuna chai asubuhi, hakuna chakula cha mchana, kidogo mlikuwa mnapata usiku. Na chenye cha kugombania, mboga imeisha, umebaki ugali. Unamalizia ugali na chumvi. Lakini kwenye chumvi mle mle Mungu aliweka vitamini C. Kwenye chumvi mle mle aliweka vitu vya ajabu sana. Yaani Mungu yaani wewe unayeniangalia hapa, wewe. Yaani Mungu angekuwekea skrini ulivyopitishwa. Umekulia kwenye kisafina wewe, ambacho ulikuwa unaelea tu. Mara kwa mjomba unakaa siku 5 wamekufukuza, mara kwa anti umekaa siku ngapi, mara si kwa nani hey. Shule umesoma ya tabu. Ulikuwa unachanganya masomo, hesabu umo umo, Kiswahili umo umo, kila kitu umo umo. Mpaka mwalimu mwingine anaingia unasema daftari halijarudi, yani limeenda na kule na Kiswahili ndio unatakiwa kufanya hesabu. Kashati ka shule kamoja. Ukifua unaanika kwenye moto. Unajifanya ukumbuki kweli. Ulikuwa unakula vyakula, yani wakati mwingine viporo ndio unakuja navyo, unaenda shule huku unakata, unaenda shule unakata. Maji tu yenyewe unakunywa yote yale, lakini hamna typhoid. Mungu wa ajabu. Mpaka leo tunakuona unang'aa. Umeziona na saruni na wewe. Na wewe mpaka unaenda kwenye mamoo unabeba vitu unasukuma na kibaisikeli wewe. Yaani maisha uliyokulia, yani Mungu amekupitisha, Mungu amekupigania, Mungu amekutendea, ni kwa sababu alikuwa na mpango na wewe. Ni kwa sababu kuna vitu vikubwa atavifanya kupitia wewe. Inawezekana mpaka hivi naongea bado hujafikia kwenye lengo, bado una struggle, bado huja nani, lakini ni muda mfupi sana ujao utakapotimia yale Mungu aliyokuwekea, yale Mungu aliyopambana kwa ajili yako, yale Mungu aliyokufanya uyafanye suni, yani muda mfupi. Ndio maana mnaona Mungu anatuleta kama manabii ili tukutabirie, ili tuseme yale mambo ambayo yani yawe Mungu anaenda kuyafanya. Mungu anataka niandae moyo wako ili wakati utakapofika usipande kiburi. Wakati utakapofika usijidharau. Wakati utakapofika usiseme siwezi. Musa wakati uliofika akaanza kusema siwezi, akaanza kusema hawataniamini, akawa anajikataa. Leo nataka tuingoe roho ya kujikataa, roho ya kusema ufai, roho ya kusema siwezi, roho ya kusema mimi si kitu. Nataka hiyo roho tuingoe asubuhi ya leo. Utoke hapa mtu anayesema mimi nipo kwa sababu ya kusudi la Mungu. Mimi ndiye Bwana aliyeniweka. Mimi Bwana ndiye aliyepambana kwa ajili yangu. Mimi ndiye Bwana alifanya mambo makubwa ili kunifikisha hapa. Yako mambo Mungu atafanya. Ndio. Niko naambia wenzenu wa asubuhi, miaka michache ijayo, chaguzi zijazo, tunatamani kuwa na maseneta humu. Maseneta. Tunatamani miaka inayokuja huko mbele president atoke Utawala Deliverance Church.
Na mimi nawaonya katika jina la Yesu, mkipewa hivyo vyeo msihame kanisa. Maana wengine wanaanza kusema rais niwe na salia hapa. Uliupatia wapi? Uliupatia wapi wa urais? Umepatia wapi wa useneta? Umepatia wapi wa ugavana? Umepandia wapi cheo chako paka kuwa afisa fulani? Umepandia wapi? Si ni maombi haya haya ya madhabahu hizi hizi. Ni maombi haya ya watu wa namna hii. Mungu akikuinua, sisi tutakachokuwa tunatarajia ni baraka kutoka huko juu zije. Useme sasa kanisa hili ni kama halinifai. Bomoa sasa, jenga gorofa. Amen. Usiseme oh sijui ikeka. No, fanya. Unajua bahati mbaya sana wale ambao ndio watakuwa hivyo hivi naongea hawaamini. Hawaamini hata. Na yeye anaangalia wenzake anasema kama huyu. Kama huyu. Yaani yeye amejifuta. Mwangalie jirani yako, mwambie seneta wangu usiniangushe. Usiniangushe seneta wangu. Usiniangushe president mtarajiwa. Usiniangushe wewe nani? Usiniangushe. Kwani unajidharau? Hivyo vyeo sio vya kipagani. Maana wako watu wanasema siwezi kuingia kwenye politics. Kwa nini? Unajua politics ni upagani. No. Tunatamani kuwa na wana wa Mungu ambao wameshika na nyadhifa kubwa. Ndio. Nimewaambia wenzenu wa asubuhi, Deliverance Utawala hampati tabu kupata viwanja vya kuhubiria. Kwa sababu kuna watu humu wako huko serikalini. Wakitaka watu wengine kutoa meno, hapana, nilikuwa naongea tu. Sasa hao tuko nao wachache hapa. Tunafanya mikutano bila shida. Tulikuwa pale pale, kuna mtu alitusumbua? Kwa sababu kuna watu wazito tuko nao humu, lakini ni wachache. Serikali inaweza ikawahamisha au ikapeleka wapi, ikapeleka Mombasa, ikapeleka Kisii, ikapeleka Naivasha. Itakuwa ngumu kuja kufanya ibada hapa. Tunataka Mungu atupe watu wengi, hata wakichukua wangapi wabaki wengi. Ndio. Muulize jirani yako uliyekaa naye, ulikuwa unasoma ili iwe nini? Ulikuwa unasoma ili iwe nini? Ulikuwa unasoma ili ushike nafasi kwenye serikali. Maana kuna watu wanasema politics ukiingia huko ni watu wa ongo ongo. Nimesema asubuhi, muongo ni muongo tu. Politician anayeongea uongo sio kwa sababu ya politician, alikuwa muongo before. Alikuwa tapeli. Alikuwa mkora before. Sasa hatuwezi kukabidhi nchi kwa wakora wakati wana wa Mungu mko hapa. Mnasema tu tunatuombea serikali. Baba, tunapinga kwenye uchaguzi huu wasiofaa wapige chini. Alafu wakipigwa aende nani? Hujachukua fomu, hujafanya nini? Tunaombea watu wa Mungu washike kutoka wapi? Watoke Yerusalemu. Yaani hapa tunawaombea hapa kila siku mkisema, tunaenda tunakuwa na mitihani, tunawaombea mfaulu. Tunaenda shule, tunawaombea mfaulu. Mnafaulu, mnaenda university, mnasoma. Na nini? Unarudi unakaa tu hapa. Nafasi zinatokea, huchangamki. Tunatamani siku moja rais akitoka hapa, alafu Pastor Kokonyo ndo anakuwa mchungaji wa rais. Unamuonaje Kokonyo atakavyolinga? Unamuonaje Kokonyo atakavyokuwa na anaenda state mara kwa mara? Chai asubuhi state. Amen. Ndio. Usijidharau, usijifute, usiseme wewe huwezi. No. Yani wewe unaweza.
Kwa sababu Mungu amekupitisha kwenye mazingira magumu magumu, umepitia situation ngumu ngumu, yani Mungu amekuvusha, amekuvusha mpaka watu walikuwa mashaka na wokovu wako, watu walikuwa mashaka na Ukristo wako, watu walikuwa na shaka na maisha yako, wanasema mtu wa Mungu angepatwa na haya, angepatwa na haya, angepatwa na haya. Kumbe zote zile zilikuwa shule mapito. Mungu alikuwa anatengeneza testimony, vijana wameimba testimony kwamba maisha yangu mimi ni ushuhuda. Unajua kuna watu tukiwapa hapa ushuhuda washuhudie, tutalia wote huko. Jinsi alivyokulia mazingira ambayo funza, mnaofahamu funza, jigas wamekula vidole mpaka vimekosa ushirikiano. Hawezi kuvaa nani. Huku nyuma visigino vimeraruliwa, utafikiri maandazi yale yaliyo. Yaani wali wakati ya watu tamaa. Lakini leo ndio huyo jirani yako. Unaweza kuamini kwamba aliwahi kuwa anafunza huyo? Umewahi kuamini kwamba huyo kuna wakati alilala njaa, kuna wakati paka ameanza kuvaa viatu ukubwani. Yaani ulikuwa anaenda shule anatwanga mihuri. Anagonga signature. Anaenda shule. Pa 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 pa. Paka wanafunzi wenzake wanasema fulani amepita. Asema mmejuaje? Mguu wake huu hapa. Lakini leo ukifungua kabati ulivyopanga viatu, paka unachagua, unachelewa na ibada, unachukua hiki, unarudisha. Unachukua. Ndio. Umejua na kufunga tai wewe. Mama na wewe umeweka tunywele kama vile mzungu amechelewa ndege. Uko hapa. Wakati zamani maisha yako. Unajiuliza mchungaji, kwa nini unatuleta kule? Nataka uone Mungu alikokutoa, alivyokupambania mpaka umefika hapa. Nataka nikwambie si bure. Sio bure, kuna kitu Mungu na wewe. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya mpaka wewe mwenyewe utakuja kushangaa kwamba kumbe Mgogo alikuwa ananitabiria, kumbe Mgogo alikuwa anasema mambo yangu, kumbe Mgogo alisema hivi, kumbe kweli Mungu aliweka mambo makubwa. Mimi nasema usife moyo, usife moyo katika jina la Yesu, usife moyo. Mungu aendelee kufungua mawazo na akili kwamba haupo kwa bahati mbaya. Vitu vingine vimechelewa tu. Vimechelewa tu. Yaani magari yako yako bandarini, yamechelewa tu. Bado tu wale wa clearance wayalete. Yamechelewa tu. Nyumba yako imechelewa tu kwa bahati mbaya. Lakini iko nyuma, kuna jengo bonge la nyumba na wewe utapangisha watu. Watarenti kwako, watakuwa na kwepa kulipa, yani na nini, wanakukwepa asubuhi, wanakukwepa nini, wanakuogopa na wewe. Yani kwani hao waliojenga majengo walitoka mbinguni? Ni majirani yako hawa hawa. Walitamkiwa maneno kama haya. Ingawa wengine walipotamkiwa wakafanikiwa, wameondoka kanisani. Lakini wewe usiondoke kanisa. Hata mafanikio yakija kiasi gani, usiondoke kanisani, maana hapa ndipo muujiza wako ulipotokea. Hapa ndipo wewe Mungu wako alipokuonyeshea maneno haya ninayoyatamka, mbingu itayasimamia. Mbingu itayasimamia. Mbingu itayasimamia, yatatokea. Mbingu itayasimamia. Na kwa neno la nabii Mungu lazima alifuatilie. Na mimi nataka hawa ambao wako na mashaka ndio Mungu aanze nao. Yaani hawa walio na mashaka hawa ndio Mungu aanze nao. Mwangalie jirani yako, si unamuona alivyo? Anatabasamu tu kwamba Pastor Mgogo sasa angesema nini sasa? Anatutia moyo tu. Ndio nataka aanze na wewe. Wewe, yani mimi nichukue on behalf, Niamini kwa niaba yako. Yaani mimi kwa sababu haya nayo yatamka hapa na uhakika nayo. Ujumbe huu Mungu hakunipa kwa bahati mbaya. Ameniambia niseme na mtu hapa. Niseme na mtu hapa aliyejikatia tamaa, ametamka maneno kwenye kinywa chake kwamba kwetu hatuolewi, kwetu hata tukiolewa hatukai, kwetu hatuzai, kwetu hatufanikiwi, kwetu si nini, kwetu hakuna cha kwetu, kwetu. Leo tunafuta hiyo ya kwenu, tunafuta, tuna disconnect. Kama kulikuwa na maroho yanawafuatilia, yamezuia kuolewa, yamezuia kufanikiwa, yamezuia kwamba msipate, katika jina la Yesu nina disconnect. Kama kulikuwa na magonjwa ambayo wanakufa kwenu, leo wewe sio miongoni mwa hao, wewe sio miongoni mwa hao. Mungu atafanya wewe kizazi kipya, kizazi kipya kinatokea kwako, watu wa uzima wanatokea kwako. Yale maneno wengine walikusaidia na kusema, tunayafuta, yanafutwa. Wewe ni mwana wa ahadi, wewe ni mwana wa ahadi. Ndio maana umekoswa koswa. Shetani alitaka kumalize, hakumaliza kwa ajali, ukatoka. Hakumaliza kwa magonjwa yale ulilazwa mpaka ukafanya nini, ukachomoka. Hakumaliza kwa yale yule mzee mchawi yule jirani, ukatoka. Hakumaliza kwa watu wabaya. Shetani alipanga mpaka hivi anavyokuona anatamani kuvomiti, anatamani kuvomiti. Barikiwe sana. Umekuja kunibariki baba yako. Babu, barikiwe sana babu. Halafu nategemea watoto kama hawa baadaye watakuwa nani? Baadaye watakuwa watu wakubwa hawa. Pokea unabii huu mtoto. Ingawa hana habari, lakini kwa niaba ya mtoto wazazi wake wapokee kwamba huyo mtoto hatakuwa wa kawaida. Wapokee kwamba Mungu atafanya kitu ndani yake. Ndio. Kwa hiyo umekoswa koswa sio kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na wewe. Ngoja nikwambie maneno magumu ambayo sasa yatakuwa msalaba wako. Kwa sababu Mungu anapanga uwe redeemer wa familia yako. Sasa kuwa redeemer, kuwa mkombozi sio kitu rahisi. Kwa sababu Mungu atakachotaka kufanya miaka michache ijayo, atapitisha pesa nyingi kwako. Sasa swali langu, hazitakuwa majaribu, hautakuwa dead sea. Zikifika kwako zitapitiliza kwa hao ambao Mungu ametaka zifike kwao, au utakuwa dead sea? Au hiyo mipesa yote utakuwa una enjoy wewe na familia yako tu. Mnajenga swimming pool juu ya gorofa ili mkiogelea hakuna naye wachungulia. Mtanunua migari mitinteti minini ili msigombane gombane pale nyumbani, kila mtu na gari lake. Mtajenga majengo ambayo mama atakaa nyumba yake ya kwake na wewe ya kwako, watoto wako. Yaani kila mmoja hamtaki usumbufu. Unamuita mama kama kuna assignment. Unawaza nini? Niposema kama kuna assignment, umewaza nini? Mwambie jirani yako acha kuwaza ujinga. Usimuweke mchungaji maneno kwenye kinywa chake. Sijasema. Mimi nimesema assignment. Yaani utaanza kuenjoy mwenyewe wakati Mungu amezipitisha hapo. Zote sio za kwako. Acha ukora na uwizi na utapeli. Kuna pesa Mungu anazipitisha kwako, sio za kwako. Ndio maana wakati mwingine mnalaaniwa kwa kula hela za watu. Mungu anapitisha milioni 1 kwako, alafu Roho Mtakatifu anasema hii unaenda kuezeka nyumba ya baba mdogo. Yule alikula ada zangu, alikula fizi zangu, yule ambaye hata hakunina, lakini pesa zake unazidivert. Unasema yule simpelekei, walai simpelekei. Kula, alafu uone kama zingine zitakuja.
Bomba lililoharibika halipitishiwi maji. Kuna watu ni mibomba iliyoharibika, Mungu anapitisha kwako. Hujawahi kuona wakati mwingine unanunua nguo, umeipima dukani, unafika nyumbani imekubana. Unajiuliza, nimenenepa kwenye matatu? Hujanenepa kwenye matatu. Mungu alitaka umnunulie mtu, alafu unashangaa imekubana. Mungu anasema hii mpelekee mama fulani. Hapana, napeleka kwa fundi akaongezee. Hujawahi kununua kiatu kikakutosha, unafika nyumbani hakiingii. Unajiuliza, nimepima, umepima, sio hakikuwa cha kwako. Hujawahi kuona wakati mwingine unajenga nyumba, una nyumba nyingine unajenga, unashangaa mle unauma uma au nini? No, ile nyumba ni ya mtu.